A commando, eh commando, a commando,
Maisha katika Mungu, maisha katika Mungu, Life in God ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God.
ale commando, ye commando.
Ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God, ambapo tunakuwa na mtumishi Winstone Nyange. Mimi ni Grace Munuo. Lakini kabla hatujamsikiliza mtumishi Winstone Nyange, tuwasikilize wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction, au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street, au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street, au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House.
Naam, asante sana wahisani wetu ambao ni Pazia House, na moja kwa moja tunamkaribisha mtumishi Winstone Nyange.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku njema ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake na maarifa yake. Na tumekuwa na kipindi kizuri na muda mzuri uliopita tukiongelea swala la umuhimu wa kuwa na ushirika mzuri na Mungu na kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Na kipindi kilichopita tuliongea swala la kwa nini ni muhimu watu wakawa wanasoma neno la Mungu au wakasoma Biblia badala ya kutegemea vitu vingine vijenge ushirika wao na Mungu. Na siku ya leo nina imani Mungu atatusaidia kwenda hatua nyingine mbele zaidi, kwa lengo la kwamba tuweze kujua siri ambayo ipo kwenye kujifunza neno la Mungu na maarifa yake na yale ambayo tunaweza kuyapata kutoka kwenye neno la Mungu. Hebu tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupa kujifunza kweli yako. Tuwezeshe kuifahamu hii kweli, tuwezeshe kufahamu neno lako, lifanyike msaada kwetu, lifanyike uzima kwetu, lifanyike kinga kwetu, na liweze kutupa matokeo mazuri ambayo yanaweza kutuwezesha kukujua wewe zaidi. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo natamani tuangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3 ule mstari wa 16 na kuendelea. Kuna habari za Yesu Kristo alikuwa anaongea na Nikodemu, na kuna baadhi ya mambo ambayo Nikodemu alikuwa nayo akiyauliza kwa Yesu Kristo kwa habari ya kuzaliwa tena au kuzaliwa. Biblia ya Kiswahili inasema kuzaliwa mara ya pili, lakini sioni mahali ambapo huyu mtu amezaliwa mara ya kwanza na sasa anazaliwa mara ya pili. Naomba nisome kidogo alafu usikilize. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari ule wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Katika Kiingereza cha sentensi hiyo hiyo, katika Kiingereza sentensi hiyo hiyo Yohana mlango wa 3 mstari wa 3, Biblia inasema Jesus answered and said unto him, verily, verily, I say unto thee, except one be born anew, he cannot see the kingdom of God. Hii Kiswahili anavyosema kuzaliwa tena kinakosa kitu fulani kidogo hapo. Kuna kitu kinakosekana kidogo hapo. Hapa inasema swala la kuzaliwa upya, sio kuzaliwa tena, kwa sababu huyu mtu Yesu alikuwa anasema, anaongelea swala la kuzaliwa. Na ngoja niendelee mstari wa 4. Nikodemo akamwambia, Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Hamna budi kuzaliwa tena. Biblia inasema, marvelous not that I say unto thee, he must be born anew. Kuzaliwa mara ya pili na kuzaliwa upya ni vitu viwili tofauti. Hii ni tafsiri ambayo haijafikika vizuri kwenye maneno ya Kiswahili, lakini Biblia hapa haisemi swala la kuzaliwa haisemi swala la kuzaliwa tena. Inasema swala la kuzaliwa upya, swala la be born again, kuzaliwa tena, kuzaliwa upya, sio kuzaliwa mara ya pili. Ni kuzaliwa, be born anew, kuzaliwa upya. Na hii hapa naomba niweke sawa kwamba Nikodemu alivyokuwa ameuliza kwa mujibu wa maelezo ya mstari wa 3 na wa 7, swali la Nikodemu lilikuwa sahihi kwamba mtu awezaje kuzaliwa kuingia tumboni mwa mama yake na akazaliwa mara ya pili? Yesu hakuwa anaongelea swala la kuzaliwa mara ya pili. Yesu alikuwa anaongelea swala la kuzaliwa upya, kuzaliwa kwa roho. Umeshazaliwa kwa mwili. Ndio maana Nikodemo anauliza hapa, anasema kwamba kilichozaliwa kwa mtu aweze kuingia tumboni mama yake na kuzaliwa tena? Yesu anamwambia hapana, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ngoja nisome mstari wa 7. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Biblia ya Kiswahili hapa mara ya pili sio sahihi. Hapa Biblia ya Kiingereza inasema kwamba hamna budi kuzaliwa upya, sio kuzaliwa mara ya pili, sababu huyu mtu katika hali ya mwili ameshazaliwa. Hapa sasa Yesu Kristo anaongea na Nikodemo ili azaliwe kwa namna ya roho, ili azaliwe kwa namna ya kumfahamu Mungu kwenye fahamu zake, kwenye roho yake, kwenye maisha yake ya kumfahamu Mungu. Haongelei swala la kuingia tumboni mwa mama yake na kuzaliwa tena, hapana. Hapa Biblia ya Kiswahili hii sentensi imetekenywa kidogo, ningesema kirahisi, lakini Kiingereza chake inasema kwamba be born again, kuzaliwa tena, kuzaliwa upya, sio kuzaliwa mara ya pili. Ngoja niendelee mstari wa 8. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya uyafahamu? Amin, amin nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tulinenalo twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya dunia wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Ni swali Yesu anamuuliza Nicodemus. Mstari wa 13, tunasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 13. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua nyoka, yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Biblia inachotuonyesha hapa, huu mjadala wa Yesu Kristo na Nicodemus unaonyesha wazi kwamba maisha ya Mkristo, Nicodemus alikuwa ni, tungesema leo alikuwa ni kama askofu, kama mchungaji, alikuwa zaidi ya mchungaji, alikuwa mwalimu wa sheria. Angekuwa ni chuoni, Alikuwa ni lecturer, alikuwa ni mwalimu wa mambo ya sheria, na habari za kuzaliwa katika roho alikuwa azifahamu. Habari ya kuzaliwa katika roho alikuwa afahamu. Na ndivyo ilivyo leo siku hizi kwamba watu wengi sana wamebaki kuhubiri habari za Yesu Kristo msalabani. Baada ya msalaba husikii habari yoyote ikiendelea tena baada ya hapo. Tumeenda msalabani, ametufia msalabani, ametukomboa, ametuokoa. Baada ya hapo sasa kuna maisha mapya katika Kristo Yesu. Kristo Yesu anapata nafasi ya kuzaliwa ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, na anakuwa katika moyo wako, katika fahamu zako, katika fikra zako, sawasawa na mtu wa namna ya mwili anavyokuwa. Sasa kinachotokea sasa, ili aweze kuendelea kukua kwa namna ya roho, kama kwa namna ili endelee kukua katika roho yako na fahamu zako na fikra zako, ni lazima kweli ya neno la Mungu ifanyike mwanga kwako. Ni lazima kweli ya neno la Mungu iwe ndio chakula chake. Ni lazima kweli ya neno la Mungu iwe ndio chakula chako chakula cha huyu mtu aliyezaliwa upya, aliyezaliwa kwa namna ya roho. Atakuzwa, atakuwa kwa kujifunza neno la Mungu. Atamfahamu Kristo Yesu kwa kujifunza neno la Mungu. Na hamna discussion, yani hamna shortcut. Kama mtu ambaye ni Mkristo, kama kwa level ya Nicodemus, na alikuwa ajui habari za ujio wa Yesu Kristo, na alikuwa ajui habari za kuzaliwa katika roho wa Mungu, alikuwa ajui habari za kumjua Kristo Yesu au kumjua Mungu, ili Mungu azaliwe ndani ya moyo wake, na akizaliwa ndani ya moyo wake aweze kuzaa matunda yampendezeshayo Mungu, aweze kuishi maisha ambayo yana ushirika mwema na Mungu. Ni jambo ambalo watu wengi sana hawalioni kwa mtizamo huu ambao naongelea, kwamba ili Mkristo aweze kuwa na ushirika mzuri na Mungu lazima azaliwe tena, sio mara ya pili. Lazima azaliwe katika hali ya roho, lazima azaliwe upya katika roho yake, azawe na Mungu. Mungu Yesu Kristo amzae huyu mtu. Akishazawa na nguvu za Mungu, huyu mtu sasa adumu kujifunza neno la Mungu. Akidumu kujifunza neno la Mungu, fahamu zake, fikra zake, mawazo yake, utashi wake, maisha yake yatakuwa yanaongozwa na nguvu za Mungu. Na ili ziweze kuongozwa na nguvu za Mungu, lazima huyu mtu ajifunze kweli ya Kristo Yesu. Lazima huyu mtu ajifunze maarifa ya Yesu Kristo. Na ili huyu mtu ajifunze, ili anaendelea kujifunza maarifa ya Yesu Kristo, anaendelea kukua katika kumjua Mungu siku baada ya siku. Ukisoma katika waraka wa Yohana huu mlango wa 3 mstari wa 16, Biblia inasema wazi kwamba kilichofanyika ni kitu gani na kwa nini kilifanyika hivyo, ili Mungu apate wana wengi, apate kutuzaa mara, apate kutuzaa tena, ili tuweze kuishilia kuwa na ushirika naye. Na tukishakuwa na ushirika naye, kitu pekee kinaendelea kukuza ushirika wetu sisi na Yesu Kristo sio maombi, sio sadaka, sio kwenda ibadani na kwenda kwenye makusanyiko mbalimbali. Haya yote unaweza kuyafanya, lakini la kubwa na la msingi na namba moja ni wewe kujifunza neno la Mungu na wewe kujifunza habari za Kristo Yesu. Ndio njia pekee ya yeye kuumbika ndani mwako. Unaweza ukaenda kanisani, unaweza ukatoa sadaka sana, unaweza ukaenda kwenye makongamano mbalimbali. Yaani kama kweli ya Kristo Yesu haifundishwi pale, na wewe mwenyewe hujaweka jitihada za kujifunza habari za Kristo Yesu, utakuwa mtu yule yule tu wa kawaida. Utakuwa una tofauti yoyote na mataifa, utakuwa una tofauti yoyote na asiyeamini. Sababu kinachotofautisha sisi wa Kristo na ambao sio wa Kristo ni uweza wa kimungu unaingia ndani mwetu. Roho wa Mungu anakaa ndani mwetu. Mungu Baba anakaa ndani mwetu. Mungu Mwana anakaa ndani mwetu. Anaishi ndani mwetu. Inakuwa sio sisi tunaishi tena, bali ni Kristo aishie ndani mwetu. Na ikiwa ndivyo hivyo ilivyo, tunaendelea kujifunza habari za Kristo Yesu, anaendelea kuumbika zaidi na kukua zaidi katika fikra zetu, katika fahamu zetu, katika maisha yetu. Ukisoma katika mstari wa 16, Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu Hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa uzima wa milele, ambao uzima wa milele ndio ambao unatuwezesha sisi kuishi bila kufa, kuishi bila kuwa na ukomo. Na tunaishi bila kuwa na ukomo ni pale ambapo sasa fahamu zetu, fikra zetu zinajawa na neno la Mungu, zinajawa na kweli ya Yesu Kristo. Zikishajawa na kweli ya Yesu Kristo, zikishajawa na neno la Mungu, tutaishi milele na milele. Katika mstari wa 17 inasema, maana Mungu hakumtuma mwanaye ulimwenguni ili ahukumu ili ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Swala la kumwamini Yesu Kristo na kuepukana na hii hukumu inayoongelewa hapa ni swala la kufungua moyo wako na kukubali Kristo Yesu atawale maisha yako. Baada ya hapo, ujifunze neno la Yesu Kristo. Nimekuwa napigiwa simu nyingi, nimeulizwa maswali mengi sana kwa habari hiki ambayo tunaongea, swala la neno la Mungu. Watu wengi sana wameipa nafasi, wamevipa vitu vingi nafasi, lakini hawajalipa neno la Mungu nafasi kwenye maisha yao. Watu wengi wameongelea sana swala la sadaka, watu wameongelea sana swala la kutoa, watu wameongelea sana swala la madhabahu, watu wameongelea sana swala la ardhi, watu wameongelea vitu vingi ambavyo sio primary, ambavyo sio vya msingi, sio vya msingi katika Ukristo wa kumjua Mungu wetu. Sio vitu vya msingi katika kuhusiana na Yesu Kristo. Ni mambo tu ambayo ni kama ya ziada. Jambo kubwa na la msingi kuliko yote ni Kristo Yesu kuumbika ndani ya maisha yako. Ni huu uzima wa milele uweze kukaa ndani mwako na kudumu ndani mwako. Na uzima wa milele unaingia ndani mwako na kukaa ndani mwako ni kwa wewe kuweka kweli ya Yesu Kristo ndani ya moyo wako na ndani ya maisha yako. Hakuna shortcut. Sasa unapompenda Yesu, unapomwishia Yesu Kristo, moyo wako, maisha yako yanajawa na nguvu za Mungu. Vikijawa na nguvu za Mungu, maisha yako ya kila siku yatakuwa marahisi sana. Lakini inapokuwa nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu havipo kwenye maisha yako, hata maisha yako ya kawaida yatakuwa na changamoto sana. Kristo Yesu akiumbika ndani mwako, ukizawa tena, ukizaliwa ukizaliwa tena, sio mara ya pili, ukizaliwa tena kwa Roho wa Kristo Yesu, kwa Roho wa Mungu, Mungu anaingia ndani mwako. Mungu anazaa kiumbe kipya ndani mwako. Unakuwa mwana katika ufalme wa Mungu. Unakuwa mtoto kwenye ufalme wa Mungu. Hatupati nafasi ya kuitwa wana wa Mungu kwa sababu ya miili yetu ya mnyama. Tunafanyika wana wa Mungu kwa sababu tumezawa na Roho wake wa uzima. Tunazaliwa tena, tunazaliwa upya na Roho wa Mungu katika maisha yetu, ili Kristo Yesu aumbike ndani mwetu, tuwe watoto wa ufalme wa Mungu. Tukiwa watoto wa ufalme wa Mungu, Baba yetu ambaye ni Mungu wetu anasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote tutazidishiwa. Biblia inasema wazi vizuri hapa kwamba aliyekwisha kumwamini mwana wa Mungu hahukumiwi, lakini ambaye hajamwamini mwana wa Mungu amekwisha kuhukumiwa. Kwa hakuna mtu ambaye anaweza kumhukumu Mkristo yoyote kama huyu Mkristo ana ushirika mzuri na Mungu. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukuletea laana kwenye maisha yako kama wewe na Kristo Yesu ni wamoja, kwamba Roho wa uzima wa Kristo Yesu amezawa ndani mwako, amezaliwa ndani mwako. Hakuna kitu ambacho kinaweza karibu ya mahusiano ya baina yako wewe na Mungu. Lakini ikiwa Kristo Yesu hajaumbika ndani mwako, hujazaliwa tena, hujamwamini Yesu Kristo, hata kama tusipokuambia, Biblia imeshasema wazi kwamba umeshakwisha kuhukumiwa, kwamba wewe na Yesu Kristo hamna ushirika. Kwa njia pekee na njia nzuri Ni kumwamini Yesu Kristo, na tukimwamini yeye, tukimwishia yeye, maisha yetu yatakuwa mema. Maisha ya Wakristo wengi leo yana changamoto nyingi sana, na watu wengi wanakimbia kwenda kutafuta maombi. Maombi sio mabaya, unaweza kuombewa, lakini hayatakupa suluhisho la moja kwa moja. Kitu kinachoweza kupa suluhisho la moja kwa moja ni kweli ya neno la Mungu kukaa ndani mwako. Utaenda leo kweli utaombewa, ukiwa na nguvu za giza zitatoka, utakuwa mzima kabisa. Usipoweka neno la Mungu hapo palipokuwa na nguvu za giza. Biblia inasema kwamba roho mchafu mtokapo mtu huenda mahali pasipo, huenda mahali, akirudi akuta nyumba yake imefagiwa na hamna kilichowekwa pale hivi. Utafuta walio wabaya waovu kuliko yeye saba, na uingie kwa yule mtu kurudi tena, na hali yake ya pili huwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Sasa kwa nini uharibu maisha yako? Ukijua kwamba wewe unampenda Yesu Kristo, jenga ushirika naye, jifunze habari zake, dumu katika yeye, muombe yeye akuongoze, akusaidie, akupiganie, afanye maisha yako yaweze kuwa na thamani na nguvu na uweza. Usiharibu maisha yako kwa sababu yoyote ile ambayo unaweza ukaitatua. Usiharibu maisha yako kwa mambo ambayo ni ya temporary. Usiharibu maisha yako kwa mambo ambayo hayafai. Wewe tayari ni Mkristo. Kama tayari ni Mkristo, una jukumu la kujenga ushirika wako na Yesu Kristo. Na ili ujenge ushirika na Yesu Kristo, inatakiwa usome neno la Mungu, inatakiwa ujifunze neno la Mungu, inatakiwa udumu katika kumfahamu Kristo Yesu, inatakiwa udumu katika kumjua yeye na kumwishia yeye siku zote za maisha yako. Kwa mtu mmoja aliniuliza swali, akaniuliza kwamba sasa najifunza la Mungu na kama vile nisielewi. Nikwambie tu hapo ulipo, jiulize kwamba unaweza ukasoma neno la Mungu kiasi gani? Mwishoni pale kuna namba yangu ya simu, unaweza kupiga simu ukauliza, nikakushauri, nikakuelekeza. Lakini najua step number 1, lazima mtu akubali na aone umuhimu wa kusoma neno la Mungu. Lazima mtu akubali aone umuhimu na wa kusoma neno la Mungu. Akishakubali na kuona umuhimu wa kusoma neno la Mungu, ndipo Mungu ataanza kubadilisha fahamu zake na fikra zake ziendelee kujawa na yeye. Kwa sababu amekubali kujitiisha na kujifunza kwa Kristo Yesu. Kristo Yesu hawezi kumwacha. Moyo wako ukiwa umemwelekea Mungu na shauku ya moyo wako ni kumfahamu yeye zaidi na kumwomba yeye, na unataka afungue fahamu zako na akili zako ili umjue Kristo zaidi, ili umjue Mungu zaidi. Mungu sio dhalimu, atafungua fahamu zako. Mungu atagusa fahamu zako, utamjua yeye, utamwishia yeye, na maisha yako yatakuwa mazuri kabisa. Na vile ambavyo naendelea kujifunza neno la Mungu, vile ambavyo naendelea kusoma, kuna mambo mengi utagundua kwamba umekuwa ukiyajua tofauti na neno la Mungu linavyosema. Na unavyojua namna hiyo, ndipo unaweza kujirekebisha na kubadilika. Biblia inasema katika mstari wa 19, Yohana 3 mstari wa 19, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Sasa matendo maovu na mambo maovu yanatendwaje na mtu ambaye ni Mkristo, anamwamini Kristo Yesu? Tulisoma kipindi kilichopita tukaona kwamba neno la Mungu linasema wazi kabisa kwamba ikiwa kweli yake na neno lake na maarifa yake havipo ndani ya Mkristo au havipo ndani ya muamini, huyo mtu atakuwa na matendo maovu, atakuwa na maisha ambayo ni mabovu, atakuwa na maisha ambayo ni ya giza, atakuwa na maisha ambayo hayampendezi Kristo Yesu. Lakini Biblia inasema wazi kwamba ikiwa huyo mtu sasa atadumu kwenye kujifunza neno la Mungu, atadumu kwenye kweli ya neno la Mungu, maisha yake yatakuwa yamejaa kweli na hana hofu kwenda mbele ya nuru, ambaye nuru halisi ambayo inaondoa uchafu wa kila namna ni Kristo Yesu. Hiyo nuru, hana hofu kwenda na hiyo nuru, ili matendo yake yaonekane wazi kuwa yametendwa katika Mungu.
Ni jambo kubwa sana. Biblia inasema hapa kwamba kwa maana hiyo anayetenda anayesoma Biblia ni mimi, anayejifunza habari za Yesu Kristo ni mimi, lakini mwisho au hitimisho Mungu ndo anaonekana ameyatenda hayo katika mimi. Mwisho wa siku Mungu ndiye anaonekana ameyatenda hayo katika mimi. Hebu tuombe pamoja. Mungu akusaidie hapo ulipo. Umuishie yeye, umpende yeye, umwamini yeye. Naweza nikaongea vitu vingi sana, mambo mengi sana, lakini shauku ya moyo wangu na matamanio ya nia ya moyo wangu na kile ambacho Mungu anaona akiniambia ndani mwangu, turudi kwenye kujifunza neno la Mungu. Turudi kwenye kusoma Biblia. Turudi kwenye kujifunza kilichoandikwa kwenye neno la Mungu. Tukielewe tu katika ufahamu wa kawaida kwanza. Haya mengine Mungu ataendelea kutufundisha siku baada ya siku. Ukienda leo kwa Wakristo wengi wanabishania mambo ambayo hayana maana, lakini wanabishana na neno la Mungu ambalo ni kweli yake. Biblia inasema wazi kwamba kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Unaanza kuleta vibeti, kwa nini muamini Yesu Bwana? Mimi ni Mkristo, nimezaliwa katika familia ya Kikristo, naendaga kanisani, natoaga sadaka. Hizo story zote nani anakuambia uongee? Tunachoongelea ni kwamba ili Kristo aumbike ndani mwako lazima umkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya hapo lazima uwe unajifunza kweli ya Kristo Yesu. Kama huna mpango na Ukristo na Ukristo hautaki, ni uamuzi wako pia. Mungu sio dikteta. Mungu atakuonyesha yaliyo mema ambayo ukiyatenda na ukiyafuata utaishi maisha yenye furaha, amani na ushindi. Ukikataa kuyafuata na kuyatenda utaishi maisha maovu na mabaya yenye mateso na dhiki na mateso mbalimbali. Ni uamuzi wako hapo ulipo kuamua, wala hatukufosi wala hatukushawishi kwa maneno yetu, ila ujue ukiendelea kuungana na Yesu Kristo vema utaishi maisha mazuri sana. Usipoungana na Yesu Kristo vema utaishi maisha ambayo yana changamoto sana. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi hii. Naomba wabariki ambao wanasikiza kipindi hiki, wasaidie kuona umuhimu wa neno lako na kujifunza neno lako, ili maisha yao yaweze kuwa maisha yenye ushindi, maisha yenye mafanikio katika Kristo Yesu. Amen.
Ni kipindi cha Maisha katika Mungu na mtumishi Winstone Nyange, ambapo tunafika tamati. Kwa ushauri, maoni au maswali juu ya mafundisho ya leo, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi Winstone Nyange kwa simu nambari 0754 04 23 65, 0754 04 23 65. Wadhamini wa kipindi hiki ni Pazia House walioko hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, wakiwa na tawi maeneo hapa ya Mandela na kule KNCU. Mimi ni Grace Munuo, endelee kuwa pamoja nasi.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction, au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street, au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street, au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House.